Watu 7 wamekamatwa kuhusika na dawa hizo, ambapo wawili kati yao wana asili ya Asia. Kati ya hizi dawa zilizokamatwa, kilogramu 2000, zaidi ya 2800 zimekamatwa katika nyumba moja Kigamboni kwa hawa ambao wana asili ya Asia. Kiasi hiki cha dawa za kulevya kinajumuisha kilogramu 2180.29 za dawa aina ya methamphetamine na kilogramu 1001.71 aina ya heroin zilizokamatwa katika wilaya ya Kigamboni, Ubungo na Kinondoni jijini Dar es Salaam pamoja na wilaya ya Iringa mkoani Iringa. Ukamataji huu umehusisha kiasi kikubwa cha dawa za kulevya ambacho hakijawahi kukamatwa katika historia ya Tanzania tangu kuanza kwa shughuli za udhibiti wa dawa za kulevya. Hivyo, watuhumiwa waliokamatwa ni miongoni mwa mitandao mikubwa ya wauzaji wa dawa za kulevya inayofuatiliwa hapa nchini na duniani kwa ujumla. Kwa hiyo tumefanya operation hiyo kubwa na kufanikiwa kukamata kiasi hicho kikubwa cha dawa za kulevya ambacho hakijawahi kutokea na hakijawahi kukamatwa katika historia ya Tanzania. Dawa hizi tulizokamata zilikuwa zinafungashwa kwenye vifungashio vya bidhaa zenye chapa mbalimbali za kahawa na majani ya chai. Mbinu hii inatumika kwa lengo la kurahisisha usafirishaji wake na kukwepa kubainika. Dawa aina ya methamphetamine ni dawa mpya ya kulevya iliyopo katika kundi la vichangamshi sawa na kokeni. Dawa hii huwa kwenye mfumo wa vidonge, unga, chembechembe mithili ya chumvi angavu yenye rangi mbalimbali ambayo huzalishwa kwenye maabara bubu kwa kuchanganya aina mbalimbali za kemikali bashirifu. Dawa hii ni hatari sana kwa afya ya mtumiaji. Madhara yake ni makubwa na hayatibiki kirahisi, kwani mtumiaji hupata madhara ya kudumu kwenye ubongo na hivyo kupunguza uwezo wake wa kutunza kumbukumbu, kusababisha uraibu na kuathiri mfumo mzima wa fahamu. Hii dawa aina ya methamphetamine matibabu yake ni magumu na mpaka sasa hivi hakuna dawa ya kuweza kutibu. Tofauti na ilivyo heroin, kuna dawa ambayo wanaweza ukaitibu na mtu akarudi katika hali yake ya kawaida, lakini methamphetamine ni dawa mpya ambayo athari yake ni kubwa sana kwa mtumiaji wa hiyo aina hiyo ya dawa ya kulevya. Kiasi cha dawa za kulevya zilizokamatwa, endapo zingefanikiwa kuingia mtaani, zingeweza kuathiri zaidi ya watu 76 milioni 368,000 kwa siku. Hivyo ukamataji huu umeokoa nguvu kazi ambayo ingeangamia kutokana na madhara yatokanayo na matumizi ya dawa ya kulevya ndani ya nchi na nje ya nchi. Kwa sababu ukijaribu kuangalia hiki kiwango kikubwa cha dawa za kulevya tulizokamatwa kingeweza kuathiri zaidi ya watu 76 milioni. Lakini ukiangalia population ya Tanzania ni watu 62 milioni. Kwa hiyo hii dawa ilikuwa itumike hapa nchini lakini pia na nchi za nje. Kwa hiyo ukiona kwamba operation hii tulioifanya tumeweza kuokoa watu wengi ambao wangeathiriwa na dawa hii ndani ya Tanzania lakini pia nje ya Tanzania. Kwa hiyo tutoe wito kwa wananchi waendelee kutupigia simu kupitia namba yetu ya bure namba 119 ambayo tunapokea taarifa mbalimbali zinazotusaidia kufanya operation, kwa sababu hawa wananchi wako karibu na wale wanaofanya biashara. Ni rahisi wao kuweza kuwabaini wafanyabiashara wa dawa za kulevya, ni rahisi wao kuweza kubaini zile nyumba, movement zile za wafanyabiashara wa dawa za kulevya na kutupigia simu, na sisi tutafanya operation hizi kwa uaminifu mkubwa, kwa uzalendo mkubwa, ili kuhakikisha kwamba Tanzania inakuwa salama na wananchi wote wanakuwa salama dhidi ya matumizi ya dawa za kulevya.
Asante kwa kuifuatilia Baharia TV. Usisahau kulike, kusubscribe, kucomment na kushare.